Zote ni kama mboni ya jicho lake, hutegemeza daima milele. Bali yeye amtegemeaye Bwana wa majeshi huhifadhi siku zote. Ni kama mboni ya jicho lake, hutegemeza daima milele.
Mgeni rasmi, tuko mbele yako muungano wa chama cha Tanzania kutoka katika mtaa wa Shamaliwa. Tuko mbele yako kwa ajili ya zoezi maalum la kumvisha skafu ikiwa kama heshima yetu kwako. Karibu. KCS, karibu kwa ajili ya zoezi maalum.
Bali yeye amtegemeaye Bwana wa majeshi huhifadhi siku zote. Ni kama mboni ya jicho lake, hutegemeza daima milele. Bali yeye amtegemeaye Bwana wa majeshi huhifadhi siku zote. Ni kama mboni ya jicho lake, hutegemeza daima milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuwapungie apostles. Asante sana, karibu.
Tuwape amina tena. Asante sana mwongozaji wa matangazo David William. Niendelee tu kuambia tunaendelea kupokea wageni wetu mbalimbali, na sasa mgeni wetu rasmi anaingia, lakini tumepata ugeni tayari. Tumepata mwakilishi wa msaidizi wa polisi ama RPC Mwanza, Hamisi Mwampola, lakini pia tumepata mgeni mwingine ambaye huyu ni mwakilishi wa Vice President wa Dragon Ulimwengu ambaye tayari yuko katika eneo letu hili la mkutano. Halikadhalika tayari zoezi linaloendelea sasa ni mapokezi ya mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye hivi karibuni ataingia hapa na taratibu zingine zinaendelea. Wakati huo nimkaribisha David William pamoja na kikundi kile tupatie wimbo mmoja wa kitabuni wakati taratibu zingine zinaendelea.
Nyuma cup.
Shamaliwa, shamaliwa,
Omeno la second mbele. Up. Short up, short up,
Praise team, tafadhali.
shamaliwa, shamaliwa.
short up, short up, short up, short pande nyuma cup.
Kweli mbona tunaimba kama hatuna bahati kweli? Tuimbe kwa uchangamfu wakati praise team wanajipanga. Shamaliwa, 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 kweli tuna bahati kweli, tuna bahati. Mgeni wetu tayari amewasili, na hivyo ni waombe tu atakapoanza kuingia pale nyuma kwenye eneo la mkutano, watu wote tutasimama kwa ajili ya kumpokea na kumkaribisha katika viwanja vyetu hivi vya Shamaliwa. Mungu awabariki sana praise team, karibuni.
Up. Ready, up. One up, second, ready, up, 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 up. Let's clear. Up.
Praise team wanaenda kuketi. David William, tuambie, ni wewe ni master guide wa siku nyingi, tuambie nini zoezi gani ambalo linaendelea sasa pale katika utaratibu mzima wa vijana hawa kumpokea mgeni wetu?
Asante sana Sifaeli. Zoezi linaloendelea ni la ukaguzi wa gwaride kwa ajili ya mgeni rasmi.
Naona ndicho kinachoendelea hivi. Gwaride hili ni kama lile tunaloliona kwa shughuli zingine za kitaifa, ama hili lingine linakuwa ni tofauti kidogo?
Utaratibu wa Waadventista wa Sabato ni sehemu tu ya ukakamavu, ni sehemu ya kuonyesha kuwa vijana wetu wameiva tayari kwa ajili ya kazi. Ndio maana wanaonyesha ukakamavu kupitia gwaride. Asante sana.
Pengine kwa faida ya mtu ambaye sio Mwadventista Msabato ambaye leo amepata nafasi ya kuwa hapa, tuambie kwamba zoezi hili zima linafanywa kwa wakati gani na kwa malengo gani hasa?
Muda wote wakati wa kuwakaribisha wageni rasmi kutakuwa na nafasi ya gwaride hili kwa ajili ya kutambua kuwepo kwanza kwa wageni, na pili inatambuliwa kuwa kuna watu hapa ambao wako tayari kuwapokea wageni.
Zoezi hili linafanywa na mtu yeyote, mimi naweza kufanya au kuna watu maalum ambao wanaandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo pekee?
Hapana, wewe huwezi, kwa sababu kwanza ukakamavu kwako ni wa kutafuta, na la pili ni kwamba huna uniform kwa ajili ya hilo zoezi, na la tatu, kwa kweli ukisimama pale unaweza ukaanguka, kwa sababu unaona vijana waliosimama imara kabisa kwa ajili ya ukakamavu waliofundishwa kwa muda mrefu.
Asante. Tuendelea kubaki hapo. Unajua wewe unaongoza matangazo siku hii ya leo, siku nzima, na wakati huu ninaona kuna kijana ametangulia kuongoza mkutano, na hivyo niwaalike sasa mkutano tusimame wote kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu rasmi ambaye tayari amewasili katika eneo letu la mkutano. Unaweza kutuambia kwamba kwa nini kuna kijana anatangulia mbele kumwongoza mgeni wetu hapo rasmi?
Popote palipo na mwenyeji ni lazima aonyeshe njia ya kupita, mahali pa kupitia ili kufika mahali maalum pa kukaa. Kwa hiyo hilo tendo ni tendo la ukarimu, ni tendo la kuonyesha kuwa sisi tunaelewa mpango rasmi wa namna ya kuwakarimu wageni.
Nikushukuru sana. Ni msafara wa kumkaribisha mgeni wetu rasmi siku hii ya leo, ambapo mhandisi Robert Gabriel ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza tayari amewasili hapa, pamoja naye akiwa kiongozi wetu wa South Nyanza Conference Mchungaji Beatus Mlozi ambaye ni askofu katika jimbo letu hili la Nyanza, ambaye ameandamana na mgeni huyo katika tukio hili, pamoja na Mheshimiwa diwani.